Nikatafuta mtu yake ya mkono mwenye anahusika na hiyo maneno, na ameniambia by next week mtakuwa na kompyuta 30. Mtaletewa kompyuta 30, si ni kweli? Toka tumetoka kwa tano tuko kwa 35. Na nasikia mnataka 50. Si ni kweli jameni? So mimi nataka niseme kukuja kwangu hapa ni baraka kwenu na ni baraka kwangu kujua eneo hili ya kwenu. Pia nimeongea na Joshua Chama na mwalimu mkuu, wakaniambia sijui mnatoa maji wapi huko juu, imekuja inahangaika mpaka kwa mtu mwingine hapo, alafu mnahangaisha ikuje hapa. Si ni kweli? Mimi nitaongea na PS Kimotho niwaombee ball, aje awajengee ball hapa hapa kwenu. Si namna hiyo jameni? Si ndio mtanikumbuka naye nilikuja hapa? Ama ni aje wanafunzi? Mtanikumbuka naye nilikuja hapa, si ndio kweli? Alafu vile vile pia nataka nimesikia maombi yenu imekuwa mingi. Mimi nimetatua ya maji na nitatatua ya kompyuta. Na nimesikia pia mko na wanafunzi wako na fees arrears wengi, si ndio? Hiyo mimi nitalipa nusu. Nasikia huko umesema shilingi 400,000. Mimi nitaongeza, nitatoa shilingi 200,000 ili ufanye hesabu ya hao wanafunzi, upunguze hiyo ofisi yao ikuje chini. Si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, si tukiwa taifa hili sisi ni kitu moja? Na ndio unasikia sisi tunahubiri amani na tunahubiri tushikane. Tuache kusema huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin. Ni ujinga, haiwezi ikatusaidia. Kukuja kwangu hapa, nitakuja hapa nibadilishe maisha ya watu wawili. Mbunge wa hapa akuje kule kwetu abadilishe maisha ya watu wawili, na sisi wote tuungane tuwe kitu moja. Si ni kweli? Mimi wakati niliambiwa jana usiku niwache safari nilikuwa naenda nikuje hapa kwenu, sikuwa na sababu yoyote kusema sitakuja, kwa sababu hapa ni Kenya, hapa ni nchi yetu, sisi ni kitu moja, eh? Ama namna gani? Na ndio mimi nataka niwaambie, hii siasa hii tunakuanga naye, ikifika 2027 tufanye siasa, lakini baada ya 2027 tunawacha siasa, tunafanya maendeleo. Tulifanya siasa 2013 kwa mirengo ile ya Kenya Kwanza na ile ingine ya Kalonzo na Raila Odinga, hatukuwa tunajua ni mrengo gani itashinda, si ni kweli? Na sisi tukapata bahati tukashinda. Na ndio unaona sisi tunazunguka Kenya mzima, tunasema tutafanya kazi kwa wananchi wote kama vile unafanya ukiwa kwako. Mimi nimekuja hapa na sijakuja hapa na akili tofauti kusema ati hapa sio kwangu. Yale ninaweza kufanya hapa nitafanya, kwa sababu sisi wote ni viongozi tulichaguliwa na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini. Na ndio mimi nataka niwaombe na mnisikize kwa umakini. Wanafunzi, nyinyi ni wanafunzi kwa sasa kwa muda kidogo. Baada ya mwaka mmoja kuna wenye watatoka kwenda university, si ni kweli? Baada ya muda kidogo kuna mwenye atamaliza university atapata kazi. Baada ya muda kidogo akipata kazi anapata familia, anaendelesha maisha yake. Sisi wote tuwe na nidhamu. Ukitoka hapa nyumbani, umesomea hapa, uende university ya Nairobi, inatakana ukumbuke useme kule nimetoka ni nini nitaenda kubadilisha katika jamii yangu ama katika kijiji yangu. Kwa sababu sisi viongozi wengi tunakosea wananchi. Wakati tulikuwa tunafanya siasa 2013, sisi tulikuwa na slogan yetu tunasema bottom up na maneno mengine. Hao wengine walikuwa wanasema yao. Lakini unapata immediately after election kuna watu bado wanataka tufanye siasa. Hawataki tufanye kazi. Mimi nataka niwaambie na mnisikize kwa umakini. Sisi kama Kenya Kwanza tutang'ang'ana kweli kweli. Na tuko na mwaka 2.5 kwa serikali. Na kwa hii serikali ukiona hiyo fujo ni mingi hiyo, unaona hiyo ni kwa sababu wale walikuwepo na wale tulipishana na wao na wale wanatupinga na hata ule tulivurusa mwenye anatupinga saa hii anajua ile kazi tunafanya sio rahisi. Tunajenga soko, tunajenga barabara, tunajenga mambo mingi. Tumetoa fertilizer ile ilikuwa shilingi 6,000 imefika shilingi 2,500. Ile mahindi najua, chairman Bishop, unajua saa zingine hii siasa yetu Nyinyi mnahubiri kwenda mbinguni. Nyinyi mnatuhubiria sisi twende mbinguni. Sisi tunahubiri ya hapa duniani. Sisi ni kitu moja, ni tofauti tu. Wewe unahubiria yenye iko juu kidogo, sisi tunahubiria ya hapa. Lakini sasa tofauti ya dunia na ya juu, unajua kwa sababu mimi nizaliwa bishop, nimesikia Mwenyezi Mungu anarudi. Na mimi niko hapo, ninaongoja tu siku ile atarudi, ndio siku atafika. Walisema hatujui saa wala tarehe. Akifika tunakwenda ama namna gani? Lakini sasa bishop yetu ni mzuri tena kidogo, kwa sababu mnaona, yani tunaongea maneno yenye iko hapa. Hata ikifika siku ya kura tunasema ni tarehe 8 mwezi wa tarehe sijui ngapi mwezi wa 8. Lakini yenye ya mbinguni tunasema tu tunaongojea, tujui saa wala tarehe. Si ni kweli jamani? Na tunaamini. Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa, sisi wote tukiwa viongozi, uchaguzi ikiisha, tufanyie watu wetu kazi na tuache chuki. Unajua kiongozi anaonekana ni kama mtu mchafu na mtu msafi. Unajua mtu msafi hata akiwa na shati moja utajua huyu mtu ni msafi. Mtu mchafu hata akiwa na manguo 50 utajua huyu mtu ni mchafu. Si ni kweli ama ni uongo? Mtu msafi hata akiwa na shati moja anapiganga pasi, unaona yenyewe imeraruka kwa kona, lakini ni jamani msafi. Ni sawa na hii siasa tunafanya. Huyu William Ruto amekuja na bottom up, amekuja na maneno ya sokoni, anajenga sokoni 400 saa hii. Ila alisema bottom up mama mboga. Unajua watu wanakuja ati mama mboga atembelewe, sijui afanywe nini. Mama mboga ni yeye kujengea soko yenye iko na toilet, iko na mahali pa kupumzika, iko na cool, mahali pa kuweka chakula haiwezi kakauka. Hiyo ndio bottom up ya mama mboga. Tunakuja maneno ya SHA. Kuna watu wanapinga SHA mpaka saa hii. Lakini mimi nilisema tusiongelee SHA, SHA yenyewe itajiongelea. Kwa sababu ile NSSF watu walikuwa wanaiba pesa. Wale wakora wa hospitali. Mtu anafanya surgery moja, anaandika surgery 10. Lakini hii ni wewe na kompyuta. Hii SHA ni wewe na kompyuta. Unafinya hapo inakwambia nitakulipia pesa fulani. Inaenda na inalipa saa hiyo. Si ni kweli? So hivi tu hii maneno mengine yote siasa duni tuache. Na ndio Bishop, unajua hata kiongozi wa hapa Kalonzo Musyoka tunamheshimu sana, na mimi najua ni mtu ya kanisa. Lakini sasa kwa siasa yake yote amekutana na wakora this time. Anatembea na mtu mwingine hajui mbele wala nyuma, kazi yake ni matusi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alikuwa naibu wa rais, aliwahi kanyaga hapa? Alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa akasema nyinyi kura yenu ni kidogo, sijui haijai nini. Lakini juzi nimesikia anasema ati Kalonzo ni kasini yake. Hey, wakora wako hii town. Wakati alipewa uongozi kuwa naibu wa rais, alinunua hoteli 5. Anionyeshe mimi leo niko na kwa uongozi miaka 12. Tembea kule kwangu. Tembea kwa mtu zingine nakwambia nimefanya hii, nimejenga kanisa hii, nimejenga hii, nimejenga ile. Ule mtu atuambie hata Madhira peke yake kama mai jenga choo. Choo kama mai jenga. Mimi leo nimekuja hapa. Nimesuluhisha maneno ya kompyuta. Nitaenda kusuluhisha maneno ya maji. Nimelipia watoto wenye fees kidogo. Nitanunulia watoto mkate kama sijaenda. Nitahakikisha hiyo maneno ya basi, tutafika mahali lazima tununue basi. Sasa ule kazi yake ni kuzunguka. Nilikuwa naona juzi nikifanya empowerment kule kwangu chama. Amepiga kelele kweli, anasema ati wewe unaona huyo William Ruto, ehe, ikiwa kwao, yani mtu wa fitina. Na wacha niwaambie watu wa Ukambani. Ukiona kiongozi anakosana na watu 5, 10 kila siku, ujue makosa si ya hiyo watu, makosa ni huyo kiongozi. Ukiona kiongozi anasimama kila siku, kazi yake ni kutusi mjumbe. Mimi nimekuja hapa kwenu, mjumbe wa hapa ni wa Wiper. Umesikia nitamtusi? Kwa sababu ninamheshimu. Nyinyi ndio mliomchagua. Lakini yule anasimama kila mahali, akifika hapa kwa Kawaya anatusi Kawaya. Atafika hapa atusi huyu. Afike pale na wachi hata kuku. Anaongea maneno chafu inatoka kwa mdomo yake. Kila siku nataka uangalie mtandao. Wewe umepewa ambao umekuwa naibu wa rais, umeshindwa kuchunga kiti. Sasa wewe uko opposition. Mimi nilikuwa nataka niwaombe nyinyi Wakamba, mwache kupotea kila siku. Miaka inaenda. Mwache kupotea. Ule Kalonzo tutamuongelesha. Tulijaribu kumuongelesha tushikane, akapiga kona. Lakini this time mtuombe Mungu atusikize ili tutembee na yeye. Awache kutembea na mtu aendi nowhere.
Sasa ule mtu wa nusu tamu, mtu impeach, anaenda wapi? Kila siku anaongea matope. Hata leo ukifungua simu yako utaona vitu anaongea. Hawezi ongea mambo ya maendeleo. Hawezi mama akasema atasomesha mtoto. Hawezi akasema nitasimama nijenge kanisa. Hawezi akasema nasimama nijenge shule. Hawezi akasema nitachangia kwa basi kama hii. Angekuwa amesimama pale sasa na matusi mingi. Kazi yake, ajenda yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, Kasongo aende nyumbani. Kasongo ni one time ama sio one time? Yaani ajenda yake ni William Ruto. Sasa wewe ajenda yako ukitembeanga kama ni wewe uko kwa kanisa na ajenda unaenda kanisani alafu ajenda yako ni pastor. Kazi yako ni kupiga tu pastor, unasema unajua huyu pastor hata alivaa ni suti imeinama kidogo. Kesho unasimama unajua hiyo pastor uliona hiyo viatu nyingine hafanani na hiyo nyingine. Eh? Sasa ule jamaa kazi yake ni kukashifu watu. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani. Mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini. Unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na ule Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji. Shida yetu ni barabara. Shida yetu ni mashule. Itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi. Eh? Mkikaa tu na mtupime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikana na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda? Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipigia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Unajua, ukweli ni mzuri. Si nitarudi hapa after election. Kama hii barabara imeisha. Kama ball maji imefika. Ni kama nimekuja na kompyuta itakuwa hapa. So mtakuwa mnanikumbuka unasema ule jamaa alikuja akatufanyia 1 2 3. Na ile ule mtu wa Munyoro kuna kitu anaweza kumbuka kwa hii dunia. Si ni matusi tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. So mimi nataka niwaombe mtukubalie tufanye kazi pamoja. Kabla sikuja hapa, niliongea na mjumbe wenu na akaniambia karibu sana. Ukifika hapo niwasalamie. Mnakubali salamu yake? Si ndio? Mimi asubuhi, unajua mimi ni mtu ya mkono ya chini kabisa kwa wote. Lakini mimi ni mtu najikasa, si ndio hiyo? Niliongea na rais jana usiku. Akaniambia alikuwa anafaa kuja hapa kwenu. Lakini sasa Kipchumba amemwambia pia ako na kazi. Kwa sababu unaenda huko peleka salamu zetu. Mtapokea salamu zetu. Mnapokea salamu ya rais. Mnakaribisha mchango yake ya basi. Kabisa. Ya mwisho. Mimi niwaulize ninyi watu wa Ukambani. Bei ya mafuta ilikuwa pesa ngapi tukiingia kwa hii serikali? Ilikuwa 217. Leo ni 200, ni 180 na nini? Na 76. Na wale watu wanasema tu hakuna kitu kimefanyika. Fertilizer ilikuwa shilingi 7,000. Leo ni shilingi 2,500. Na ndio chakula imekuja chini. Dola ilikuwa 160. Sasa ni 128. Kwa chini ya mwaka ngapi? Mwaka mbili. Ile pesa tulichukua, tuliwalikata ile housing levy pamoja na walimu wetu hapa, hata sisi wote tumekatwa. Ile kitu nilisikia walimu wakisema, kwanza walimu, unajua walimu kwa kijiji yote hawa ndio wanatumianga pesa yao vizuri. Ukitembea katika taifa la Kenya, ukienda upate kwa vile juko nyumba imejengwa vizuri, utasikia ni ya mwalimu fulani, ni ya mwalimu fulani. So hao walimu walisema tumekubali mkate hii pesa, lakini isiibiwe. Sio ni ukweli? Ukiona saa hii kila kaunti manyumba inamea. Unajua kuna kitu huwezi ficha. Eh? Unaweza ficha mimba? Zinaonekana. Ama namna gani? Unasikia hao wanapiga kelele, oh sijui nini sijui nini, lakini manyumba kila siku inafanya nini? Inapanda. Tumeanza kufungua ya kwanza. So mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Sisi wote tuungane, tuko wa Kenya. Tushikane. Huyu bishop amefanya urafiki na rais, amefanya urafiki na Murkomen. Sasa leo mimi nimefika hapa nimekuwa rafiki yake. Ni baraka sio baraka? Si ni baraka? Ama namna gani? Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Nyinyi wote. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu bado niko na kazi mingi kule mbele. Nyinyi wanafunzi, mheshimu wazazi wenu. Mheshimu walimu wenu. Hiyo ndio itakusaidia wewe as a person.
Haiwezi kusaidia mkiwa group, itakusaidia wewe as a person. Na msome kwa bidii. Na nimeona pale mnakaa mko sawa sana. Nimesikia wimbo mmeimba hapa, nimeona wale vijana watatu hapa, yani walimu wenu mimi nataka niwape pongezi. Pongezi sana kwa kazi nzuri mnafanya kwa wanafunzi. Na nimeuliza wanafunzi, wakaniambia wanafunzi wako hapa ni wanafunzi 687. Nikauliza mwalimu mkuu, mkate moja ya wanafunzi hapa ile mkate kubwa ni pesa ngapi? Ameniambia bei. So mimi nitawacha shilingi 150,000 ya hao wanafunzi wanunue mkate ya kesho na kesho kutwa, si ndio? Ya siku mbili ama namna gani? Si ndio? Mkiniona Nairobi siku ile mtakuwa university, mnasema wale jamaa alitembea kwetu. Ama nyinyi hamwendi university? Mtakwama hapa area hii. Na niwaambie nyinyi wanafunzi na mnisikize. Nyinyi hapana watu wadogo sasa sana. Si wewe umesoma hapa nyumbani? Unataka uolewe hapa nyumbani? Eh? Na mimi naambia nyinyi, si nyinyi nimeona wasichana na vijana iko ni mixed ndio? Kila mtu akae kwa laini yake. Na wewe msichana usikubali kudanganywa na mtu ni mko naye hapa tena kwambia ati ukue boyfriend na girlfriend. Ulize yeye tutapelekana na wewe wapi? Eh? Ambie wacha tuanze tumalize masomo. Eh? Twende university. Baada ya university tuongee maneno mengine. Ama namna gani? Na mimi nataka nyinyi wasichana mkoa wakora, nyinyi wenyewe mkoa wakora. Msikubali kudanganywa na mtu ya bodaboda. Eh? Sawa sawa. Can you imagine umezaliwa hapa, umesoma primary hapa. Umesoma secondary hapa. Tena mtu akudanganya tena wa hapa ubaki hapa hata hujafika Nairobi. So utakuwa mtu mjinga sana. Sema hata udanganyiwe London, usonge songe hata huko udanganyiwe huko London huko mbele. Kushinda wewe udanganyiwe hapa nyumbani. Ama namna gani? Na nyinyi wanafunzi wasichana niwaambie kitu. Mkitaka kujua ukweli ya maisha, kaanga na hawa mama hao. Unaona hao mama wenyewe wamekaa hapa. Kuna wale walidanganywa wakiwa primary hapa. Hapa. Uliza hawa maisha yao vile imepiga hawa. Kuna mtu alidanganywa akapata mimba akiwa primary. Kuna mmoja alidanganywa akiwa secondary. Wako tu hapa. Siku moja tafuta tafuta utapata kaa naye ulize mambo namna gani. Atakwambia vile amebeba maji, akienda kuni, akihangaikia mtoto nyako na fulani. Wacha niwaambie, someni kwa bidii, mkuje mng'ang'ane na watu Nairobi, endeni Amerika, enda wapi, enda Dubai, basi ukirudi kwa kijiji wanajua fulani amefika. Ama namna gani? Si ni kweli ni wazazi wetu. Yeah, na tuombeane na tupendane. So mimi nataka niwachie hapo. Wacha kwanza nipatie nyinyi pesa ya mkate. Sitaki alafu useme ile mtu aliongea tu.
Wapi nduru kwa pesa ya mkate?
Haya.
Ayai.
Sasa sikizeni. Sikizeni wanafunzi. Sikizeni.
We, ngoja.
Tulia. Sasa 200,000 hapa ni ya ile fees mliomba, si ndio? 150,000 ni ya mkate yenu. 50,000 ni ya walimu, yote ni 400,000.
Wapi nduru? Wapi nduru? Mbunge wa kudumu wa Kapseret.
Lakini huyu jamaa huyu ni mwalimu wenu mkuu. Ni Mkamba. Lakini hakai Mkamba, anakaa Mkalenjin. Huyu tutachunguza mambo yake. Huyu sio mbali sana, tutachunguza huko Kericho huko, si hata upande mwingine, anakaa Mkalenjin. Asante sana. Kwa sababu ya muda na niko na kazi nyingine, nimetumwa na mwenyewe mwenye nchi. Sawa sawa. Kwanza nimetumwa na Kipchumba Murkomen. Mtapigia makofi pesa yake? Moja. Nikisema moja mnaendelea moja.